Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, kocha mkuu wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael ameshikilia hatma ya baadhi ya nyota ambao wanapatikana katika kikosi hicho cha wanajangwani pale kunako mitaa ya Twiga jijini Dar es Salaam. Luc Eymael ameweza kuzungumza na uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kufuatia kushindwa kutua lile taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na anahisi kwamba kikosi chake kinabidi kifanyiwe mabadiliko makubwa na nyota wengi hasa wale wa kigeni ambao wanaonekana kutokuwa na kazi katika kikosi waweze kuondolewa, na akapendekeza baadhi ya majina mapya ambayo anahisi ataleta mabadiliko makubwa katika kikosi cha Yanga. Ukimtizama mtu kama Eric Kabamba ambaye alisajiliwa kunako dirisha dogo la usajili, hajaonekana kufanya kile ambacho Luc anakihitaji, lakini pia kuna usajili mwingine ambao uliweza kufanyika kunako dirisha dogo la usajili ambapo Yikpe Gislain Gnamien aliweza kusajiliwa kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia anaonekana kutoperform na kuonesha kile ambacho mwalimu anaweza kukihitajia kunako wakati kama huu. Lakini pia kuna baadhi ya nyota wengine ambao wanapatikana kwenye kikosi na mwalimu Luc Eymael ameona kwamba kuna haja ya kuweza kuwapunguza kwenye kikosi na kuweza kufanya mabadiliko na kuleta nyota wengine ambao watakuja kuisaidia Dar es Salaam Young Africans katika malengo yake kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo Luc Eymael, moja kati ya mapendekezo ambayo ameyatoa kunako uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ni kukatwa majina baadhi ya wachezaji. Wa kwanza ni Eric Kabamba ambaye alisajiliwa kunako dirisha dogo la usajili, lakini Yikpe Gislain Gnamien ambaye naye alisajiliwa kunako dirisha dogo la usajili ametoa mapendekezo nyota hao wawili waweze kukatwa na mikataba yao iweze kuvunjwa na wapewe mkono kwa heri ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia kuna baadhi ya nyota kama Bernard Morrison ambaye yeye amesema ndo mchezaji pekee ambaye anaona anafit kucheza ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia kumekuwa na taarifa nyingine kuhusiana na David Molinga Falcao ambaye naye anaonekana kutaka kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu Luc Eymael ameonekana kutovutiwa sana na uwezo wake, lakini pia tabia zake ambazo amekuwa akizionyesha ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kuna baadhi ya nyota pia wengine ambao wako kwenye kikaango, wengine ni Watanzania kama Kelvin Patrick Yondan, nahodha huyo wa timu wa zamani, amekuwa pia naye kwenye kikaango muda mrefu chini ya Luc Eymael akionekana kutomtumia sana Kelvin Patrick Yondan, lakini pia ni kutokana na sababu zenyewe ambazo Yondan amekuwa akizionyesha ndani ya kikosi cha Yanga, utovu wa nidhamu, kuchelewa mazoezini, lakini pia kutoripoti kambini kwa nyakati ambazo mwalimu anakuwa anamhitaji. Kwa hiyo imekuwa mara kadhaa anashindwa kumtumia Kelvin Patrick Yondan pale ambapo anamhitaji, na tulishuhudia hata kwenye mechi kubwa kama mechi ya watani wa jadi Kelvin Patrick Yondan aliweza kukaa benchi, na nafikiri ilikuwa ni mechi yake ya kwanza kwa takribani tangu ahamie Dar es Salaam Young Africans kuweza kuikosa dhidi ya watani wa jadi. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani mwalimu Luc Eymael amejipanga kuweza kufanya maamuzi magumu ambayo yataitoa Yanga sehemu moja na kuipeleka sehemu nyingine. Lakini pia ukitizama uwepo wa maforward hawa ambao wanaonekana kutokuwa na msaada wowote ndani ya Yanga. Ukimzungumza Eric Kabamba ameonekana kucheza pengine mchezo mmoja dhidi ya Coastal Union ndo alitokea sub, lakini michezo mingine alikuwa kwenye bench lakini hakupata nafasi ya kuweza kucheza ndani ya Yanga. Unajiuliza ni kwa sababu gani Eric Kabamba aliweza kusajiliwa? Kwa sababu nyota wengine wote ambao wanapatikana katika kikosi cha Yanga wanaonekana kutumika effectively na wanaweza kuleta matokeo ndani ya Yanga. Unazungumza nyota ambao wamesajiliwa dirisha dogo, kina Niyonzima, kina Yikpe, japo anaonekana hana kiwango kizuri lakini anatumika ndani ya Yanga. Lakini Eric Kabamba hajawahi kutumika mara nyingi kama jinsi ambavyo wametumika wanyota wengine ambao walisajiliwa kunako dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo ni changamoto kwa mwalimu Luc Eymael na kuhakikisha kwamba anaweza kuleta nyota wapya, na kitu ambacho aliweza kukisisitiza sana wakati ambapo anasajili ama anaanza kuifundisha klabu ya Yanga, alisema kwamba nyota pekee ambaye ameweza kumsajili ni Bernard Morrison, mchezaji pekee ambaye aliweza kutoka naye nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo akipata nafasi dirisha kubwa ya kusajili nyota wengine ambao anawahitaji, basi ataweza kuitoa Yanga sehemu moja na kuipeleka sehemu nyingine. Hicho ndo kitu ambacho Luc aliweza kukizungumza, na ukitizama kwenye kikosi chake mtu ambaye ameonekana kuwa ni nyota katika muda mfupi ambao ameweza kucheza ni Bernard Morrison pekee, lakini pia kuna nyota wengine ambao wamesajiliwa kunako dirisha dogo la usajili wakionekana kufanya vizuri kama kina Haruna Niyonzima na baadhi ya nyota wengine ambao wanaonekana kuperform vizuri ndani ya Yanga na kuleta matokeo ambayo yanaweza kuhitajika mara moja. Lakini kwa baadhi ya nyota wengine Kama jinsi ambavyo unaweza kuwashuhudia, ni changamoto imekuwa kwa mwalimu na kuhakikisha kwamba anaweza kupata kile kikosi ambacho kitakuja kushindana kutafuta taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ukitizama kwenye kikosi ambacho Yanga wanacho hivi sasa, baadhi ya nyota wameonekana kama hawana kazi hivi. Ukimtizama mtu kama Tariq Saif Kiakala amekuwa tangu asajiliwe kwake amekuwa na majeraha ya hapa na pale, lakini pia ukimtizama nyota wengine ambao hawapati nafasi ya kucheza moja kwa moja. Ukimtizama pia nahodha wa zamani Kelvin Patrick Yondan amekuwa naye sababu za kinidhamu kama alivyozungumza Luc Eymael, lakini pia ukitizama watu wengine wanakosa nafasi chini ya mwalimu Luc Eymael. Anasema kuna baadhi ya nyota ambao pengine wanafika watano pekee ndio wanaoweza kucheza katika timu yake ya kwanza ambayo anahisi itaweza kupambana kwenye michuano ya kimataifa au kutafuta taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo anapendekeza usajili wa dirisha kubwa zaidi ya nyota 10 ambao wataweza kusajiliwa ndani ya Yanga wakija kureplace baadhi ya nyota ambao wanaonekana kutokuwa na kazi katika kipindi hichi. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa ambayo inaikumba Dar es Salaam Young Africans. Ukitizama dirisha dogo waliweza kusajili zaidi ya nyota 7 katika kikosi chao, kina Bernard Morrison, kina Tariq Saif Kiakala, kina Haruna Niyonzima, kina Yikpe wakasajiliwa, kina Adeyum Saleh Ahmed na nyota wengine ambao waliweza kusajiliwa kwenye dirisha dogo. Kwa unaweza kuona GSM walitumia kitita kikubwa cha fedha kwenye kufanya usajili wa dirisha dogo ambalo lilifunguliwa mwezi Januari. Lakini pia kitu ambacho walionekana kukikosea na mashabiki wengi kurecommend ni jinsi gani ambavyo usajili huo unakuwa connected na jinsi ambavyo mwalimu anataka. Kwa hiyo unaweza kuona kwa mfano usajili ya mtu kama Tariq Saif Kiakala alisajiliwa kabla ya mwalimu ama kocha huyu Luc Eymael kuweza kuletwa ndani ya kikosi, na sasa hivi inaonekana Tariq Saif Kiakala atavunjiwa mkataba wake kutokana na jinsi ambavyo mwalimu Luc Eymael ameweza kupendekeza kwamba ana prefer mtu kama Ditram Nchimbi aendelee kuwa ni central striker wa Dar es Salaam Young Africans na wengine waendelee kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo sio habari njema sana kwa mtu kama Tariq Saif Kiakala ambaye alisajiliwa kutokea nchini Misri na akaja kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia nyota wengine hawa ambao wanaendelea kucheza ndani ya kikosi, David Molinga ambaye alisajiliwa dirisha kubwa lililopita naye anaonekana kutofit kwenye mfumo wa mwalimu Luc Eymael, lakini pia sababu kadha wa kadha ambazo zinampelekea mwalimu kutomtumia pase kwenye mechi ambazo zinaonekana ni mechi zenye ushindani mkubwa kutokana na mambo mengi ambayo yanaendelea nyuma ya pazia baina ya Dar es Salaam Young Africans na David Molinga na mwalimu wake Luc Eymael. Kwa hiyo changamoto ndio zinakuwa zimekaa kwa staili hiyo, lakini ukitizama mabadiliko pengine ya wachezaji zaidi ya 10 ndani ya kikosi cha Yanga yanaweza yaka levitate yakaitoa Yanga sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na maono ya mwalimu wake Luc Eymael ambaye sasa anatafuta taji tu la kombe la Azam Sports Federation Cup kwa ajili ya kukata ile tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa msimu unaokuja. Kwa hiyo ili atengeneze timu ambayo anahisi itaweza kushiriki michuano ya kimataifa msimu unaokuja, anahitaji kusajili zaidi ya nyota 10. Kwa hiyo ni changamoto pengine kwa uongozi GSM kuvunja mikataba ya nyota ambao walioko hivi sasa, ambao tunajua wengi wao wamesaini mikataba ya miaka miwili na kuendelea, lakini pia kuweza kuleta nyota wengine wapya ambao watakuja kusajili na kuweza kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo haya ndo mambo ambayo yanaendelea ndani ya Yanga na mabadiliko makubwa ambayo mwalimu Luc Eymael anatarajia kuyafanya ndani ya kikosi ili aweze kuonesha ubora wake ambao alisemekana nao. Na nyota hawa ambao nimeweza kukutajia wanaweza wakapewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans endapo dirisha ligi kuu soka Tanzania bara itamalizika na dirisha kubwa likifunguliwa, basi wanaweza wakapewa mkono kwa heri ndani ya Yanga na tukashuhudia nyota wengine wapya wakiingizwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kuja kutimiza malengo ya timu na kuweza kufanikisha kile ambacho mwalimu Luc Eymael anaweza kukiwaza na kuweza kukifikiria na kutengeneza mipango yake kama jinsi ambavyo uongozi na wadhamini wakuu GSM wanaweza kuplan. Hebu nipe mawazo yako, ningependa kusikia pengine kutoka kwako muda na wakati kama huu kuhusiana na baadhi ya nyota ambao unawaona ndani ya kikosi cha Yanga wana tetesi za kuachwa.
Kwanza kuna nyota anajulikana kwa jina la Eric Kabamba ambaye alisajiliwa dirisha dogo kama tunavyomfahamu. Unahisi ni sahihi kwa Eric Kabamba kuweza kuachwa ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na uwezo ambao ameonyesha ama nafasi ambayo amepata japo imekuwa finyu? Lakini pia nipe na comment kuhusiana na David Molinga, unafikiri ni sahihi kwa Molinga kufungiwa virago? Lakini pia usiache kunipa comment kuhusiana na Yikpe Gislaine na Mieng ambaye naye amesajiliwa ndani ya Yanga kunako dirisha dogo la usajili. Unahisi ni sahihi kwa uongozi kuweza kutupia virago nyota hao watatu? Lakini pia kuna nyota wengine wa Kitanzania, mtu kama Kevin Patrick Yondan, mwalimu anatajwa kutokuwa na maelewano naye mazuri. Lakini pia kuna forward Tariq Saif Kiakala naye anatajwa kupewa mkono. Nyota gani ambaye unahisi ni sahihi kwa yeye kupewa mkono kwa heri ndani ya kikosi cha Yanga?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.